Karibu katika Manyuz TV. Tangu zoezi la sensa lianze limekuwa na kashikashi nyingi pamoja na utani wa hapa na pale, japokuwa zoezi linaendelea vizuri maeneo mengi ya nchi. Habari inayotrendi kwa sasa ni ya mmoja kati ya wakazi wa mkoani Manyara, wilaya ya Kiteto, kijiji cha Matui, ambaye ni kijana anayetambulika kwa jina la Amos Nyangwaji mwenye umri wa miaka 25, ambaye alichukulia sheria mkononi. Inasadikika alimchapa viboko karani wa sensa na kuharibu kishikwambi chake ambacho alikuwa anakifanyia kazi. Na kama tunavyofahamu, makarani wa sensa wapo kisheria, na kama utamfanyia kitu tofauti na jukumu ambalo amepewa, basi utakuwa umevunja sheria za nchi. Ndicho kilichomkuta bwana huyo ambaye ni mkazi wa Manyara. Amejikuta ana kesi ya kujibu baada ya kufanya tukio hilo la kumchapa viboko karani wa sensa. Baada ya kukamatwa na jeshi la polisi na kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa shtaka hilo, taarifa zimekuja kuwa mtuhumiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 4 baada ya kufanya kosa hilo. Ndugu zangu, niwakumbushe sensa ni kitu muhimu sana na ni kwa ajili ya kupata takwimu kwa ajili ya kuwezesha kupanga maendeleo ya nchi yetu, na inapohitajika tuwape ushirikiano, basi tuwape ushirikiano huku tukijua kuwa makarani hawa wa sensa wapo nchi nzima kwa sasa kutekeleza jambo hili kwa mujibu wa sheria. Hii ndiyo trending info inayoendelea kwa sasa na nimekuletea moja kwa moja kutoka hapa Manyuz TV. Endelea kufuatilia Manyuz TV na uendelee kupata updates za news mbalimbali kutoka hapa. Na kushauri tu usubscribe ili usipitwe na kila story ambayo inatoka hapa. Mpaka wakati mwingine tena, chao.